Jumla ya kilomita 17.7 za hifadhi ya taifa ya Tarangire zimemegwa na kupewa wananchi wa kijiji cha Kimotorok, lengo ikiwa ni kutekeleza maagizo ya serikali ya kumaliza mgogoro wa pande hizo mbili uliodumu kwa zaidi ya miaka 20. Mkuu wa hifadhi ya taifa ya Tarangire, kamishna msaidizi wa hifadhi Beatrice Kessy, amesema lengo la kutolewa kwa eneo hilo ni sawa na hekari 4392 ni kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya uamuzi wa baraza la mawaziri.
Naitwa Kamishna Msaidizi Beatrice Modest Kessy, ni mkuu wa hifadhi ya taifa ya Tarangire. Tuko hapa kwenye zoezi la kutekeleza maamuzi ya Baraza la Mawaziri ambayo yametolewa mwaka 2019. Kimsingi tunaweka alama kwa kushirikiana na wataalamu wa ardhi, lakini pia na ushirikiano wa karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya wilaya, lakini pia na ofisi ya serikali ya kijiji cha Kimotorok. Hifadhi ya Taifa ya Tarangire ilianzishwa mwaka 1970 na ina ukubwa wa kilomita za mraba 2850. Kwa hiyo kati ya hizo kilomita za mraba 2850 kuna kilomita za mraba 17.77 ambazo ni sawasawa na ekari 4392 ambazo ndio zimemegwa katika eneo la hifadhi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Na eneo hili ambalo limemegwa ni eneo ambalo kimsingi lina shughuli mbalimbali za wananchi wa Kimotorok. Kuna shughuli kama za kilimo zinafanyika katika hilo eneo, na eneo hilo kwa kweli limeshaharibika kwa sababu lilikuwa na mgogoro miaka mingi na tumeshindwa kuliendeleza kwa maana ya shughuli za uhifadhi. Kwa hiyo uamuzi wa Baraza la Mawaziri ulikuwa ni sahihi kabisa kwa maana ya kuliacha kwa ajili ya kuendeleza shughuli za wananchi. Eneo ambalo linawekwa mpaka lina urefu wa kilomita 10, lakini pia eneo hilo tutaweka beacon, jumla ya beacon 30. Na mpaka sasa tumeshaweza kujenga beacon 22 na tumeweza kulima mkuza kilomita zaidi ya 7. Kwa hiyo tuna kilomita kama 3 zimebaki ili tuweze kukamilisha zoezi. Na zoezi hili tumeelekezwa tukamilishe kabla ya tarehe 30 Juni, lakini sisi tunataka tulikamilishe ndani ya siku 10. Kwa hiyo tunategemea tumeanza tarehe 12, kwa hiyo tunategemea mpaka itakapofika tarehe 20 sisi tutakuwa tumekamilisha zoezi hili.
Mimi naitwa Pelagy Francis Kauzeni, ni afisa wa wanyamapori mkuu, lakini ndio ninayeshughulikia kitengo cha utatuzi wa migogoro ya maeneo yaliyohifadhiwa. Zoezi hili ni utekelezaji wa uamuzi wa Baraza la Mawaziri uliotolewa tarehe 23 Septemba 2019, lakini utekelezaji wake ukaanza 2021. Sasa katika maamuzi yale, mojawapo ya maeneo ambayo yalihusika ni pamoja na eneo hili ambalo ni hifadhi ya taifa Tarangire, lakini na pori lingine lililopo karibu hapa, pori la Mkungunero, pori la akiba. Kwa hiyo kinachofanyika sasa, baada ya uamuzi ule kutoka, wataalamu walipita kwa ajili ya kufanya tathmini, kuangalia sasa hii migogoro tunaitatuaje, kwa sababu katika ule uamuzi ilionekana jumla ya vijiji 975 vina migogoro na maeneo mbalimbali ya serikali. Sio hifadhi tu peke yake, kuna vyombo vya ulinzi na usalama, maeneo ya vyombo vya ulinzi na usalama, maeneo ya vyanzo vya maji, mashamba ya taifa, lakini pia na ranchi za mifugo pamoja na maeneo ya malikale. Kwa hiyo baada ya uamuzi ule kutoka, timu ya mawaziri walipita wakatoa matamko kwa kila mkoa. Bahati nzuri tulipita mikoa yote 26 na tukaweza kutoa maelekezo, na utekelezaji sasa unaoendelea unasimamiwa na mikoa kwa kushirikiana na wizara zile za sekta. Kwa hiyo zoezi hili ni utekelezaji wa uamuzi wa Baraza la Mawaziri ambao baada ya kutolewa mwaka 2019 ulikuja ukaridhiwa tena na serikali ya awamu ya sita, kwa maana ya kupitia, kwa sababu ulikuwa haujaanza kutekelezwa, ilibidi tena turudishe kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba unapata baraka za awamu ya sita. Na baada ya kupata baraka za awamu ya sita pia tulifanikiwa kukutana na Halmashauri kuu ya chama tawala, ili pia kupata baraka na pia kwa sababu zoezi hili lazima liwe shirikishi. Kwa hiyo chama kilishiriki vizuri, serikali inaendelea kutekeleza hayo maamuzi. Kwa hiyo hapa tulipo ni eneo ambalo kama mnavyoona ni eneo ambalo tunaweka alama. Lakini katika yale maamuzi ya eneo hili liliamriwa kwamba kwa sababu ya kujali wananchi, kuna eneo ambalo tayari wananchi walikuwa wanalitumia, na tukaona ili tusiendelee kuwa na mgogoro, basi ni vizuri basi tukajali angalau hata hayo mamlaka, amini hizo shughuli za kijamii, na ndio maana wana eneo hili tumeweza kumega kama walivyokuwa wameagiza baraza la mawaziri. Kwa hiyo kwa maana nyingine vijiji vinafaidika.
Kwa majina naitwa Elias Parmelo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kimotorok. Kwa hili zoezi la ubainishaji wa mipaka, niseme tu kwamba kuna maeneo pia ambayo ilikuwa ni maeneo ya kijiji imekata mashamba ya wananchi, lakini pia kuna eneo pia ambayo tulikuwa tunaheshimu ni hifadhi ambayo imerudi kuja kwa wananchi. Niseme tu kwamba mapungufu ni madogo sana ya kurekebisha tu pale tutakapopata nafasi. Zoezi hili mimi naliona kwamba kwanza migogoro hii na sisi kama wananchi tunatamani ishe. Tunatamani ishe kwa sababu ni migogoro ya muda mrefu sana. Yaani tunaelekea kurithi migogoro. Yaani kwa mfano mimi umri wangu ni wa miaka 70, nimezaliwa 77 na kijiji hiki kimepata usajili mwaka 78. Kwa ina maana tumepishana mwaka mmoja. Sasa ukijaribu kuangalia migogoro hii tumerithi kutoka kwa wakubwa zetu, na migogoro hii isipoisha tunaendelea kuharisisha. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba na sisi tamanio letu sisi tunatamani migogoro hii iishe. Hifadhi ya Tarangire wamewahi kutujengea hospitali kwa mwanzo kabisa. Kwa hiyo manufaa ambayo tuliwahi kufanyiwa na watu wa Tarangire ni hiyo. Japo tuliandika maombi mengi tu lakini hatujajibiwa, hatujapata majibu yake. Sasa sijajua ni kwa vile tumekuwa na migogoro ya muda mrefu.
Mimi kwa jina unaitwa Malayeki Loserian, nilaiguana ni ya mila ya kijiji cha Kimotorok. Na unashukuru sana serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi iliyofanya, kwa sababu hii ni kutatua mgogoro ya ardhi ya kijiji na Tarangire.